Naam, katika ulingo wa biashara au madukani ni kwamba mkoa wa Pwani unachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi na pato, ukipenda GDP, la kitaifa kwa asilimia kubwa. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa ikiwa utalii na usafiri vitaendelea kuzingatiwa na kupigwa jeki kama inavyohitajika, basi Pwani itapepea katika kusaidia ukuaji mkubwa wa Kenya. Mudavadi alizungumza Ukunda, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, wakati wa hafla ya pamoja ya maombi iliyoongozwa naye Rais William Ruto kwenye ziara yake ya siku 5 katika mkoa wa Pwani.
We, as the people of the coast, I'm sure sisi hatutaki maandamano. We want people and visitors, because if we start demonstrating, visitors will not come and investment such as this will go to waste. So my plea to our people in Mombasa, let us desist from undertaking maandamanos here.
By 2027, it is the desire of the government that tourism injects another 600,000 jobs into the market. So we have some work to do. And we all know that the multiplier effect of tourism is immense. Transport, food, beverages, entertainment, the textile sector, you name it. Tourism is also the second largest forex earner for Kenya after tea. And there are prospects that tourism will grow at 5.2% by 2025. Let us all pull together and promote tourism even more.